Tukio gani ambalo liliwahi kutokea Uswahilini ambalo hautakuja kulisahau lakini pia limekuwa likijirudia?
Ni la ufumanizi. Unajua huku kwetu kama nilivyosema, mwanaume anaweza kaondoka akapotea, hatujui anakwenda wapi. Yeye anakimbia familia. Kwa hiyo unaweza kupata mdhamini wa kukulisha kiugali 5,000 5,000 ya kula, na ukiangalia una chumba chako na kila kitu, na mijana huku mingi ina chumba. Unapomwambia karibu nyumbani tule ugali, yule bwana sio anapewa taarifa na nani, usiku wa manane anakuja na kufanyia vurugu. Kwa hiyo tukio lililotokea mimi niliona la ajabu, kwa sababu kichwani kila wale sungusungu, sababu tukio limetokea ndani nje, hata walikotokea sungusungu kundi kama 100. Alafu hata kuuliza maswali mbele za watu, tueleze sababu ni nini. Kwa hiyo ukielezea watu hawakusikilizi. Kwa hiyo matukio hayo ndio mengi sana tokea huko. Yaani wanaume kuondoka na kutafuta wanaume wengine, wao wanarudi kwa ugomvi, vita ndo hivyo. Hayo ndo matukio yeye.
Okay. Kuna kitu nimesikia hapo umesema kuwa wanaume wako hawana vyumba. Hii imekaaje?
Yaani utakuta mtu mwanaume sengine ana chumba chake, lakini anaishi kutokana na manyanyaso. Unajua huku sio wanawake tu kama wajasiriamali, hatupendage manyanyaso. Wenyewe tunafanya kazi zetu, kuna kazi ya kubeba migozi ya ng'ombe huku, kuna kazi nyingi tu. Kama vile unaona gorofa yule pale, mwenye gorofa anaweza kukuita ukamfulia, ukamdekia, ukawa chawa wake wa umbea. Yaani ni mleta habari, unaishi vizuri tu. Hata kama ni yule goda kununulia. Sasa ile maisha yetu sisi wakina mama tumeshaweka mbele kama vile ngao yetu. Kwa hiyo baba anapokuona vile, unajua wanaume kwa penda feni hivi, kitanda kizuri 6 kwa 6, asikie kimziki ndio anapowabeba vilago vyao na kuhamia. Sasa wanapokuja wanakuja vibaya. Sio kishona pale mazingira kwamba mtu anakula kiasi kwa bora afanyaje? Akimbie. Hasa anapokimbia binadamu, ukiangalia na watoto utakula nini? Huku unafanya shughuli zako, anatokea muungwana mwenye wema wake. Sasa ule muungwana anapoweka kambi pale, wao ndio wanapopata taarifa, hatujui anambana nani, wanarudi wenyewe hatujui. Ndio pale unakuja kutokea ugomvi, vita. Pale mwisho wa siku mjumbe anakuja, mjumbe unamwambia mjumbe, mimi walivyonikimbia mbona nikufuata mjumbe nikakuelezea kama baba akashakimbia. Leo kaudi kivita na kushtakiwa, naambia mimi mbamu wa ubaya yangu mimi upi. Lakini kipindi hicho ule mdhamini kashakimbia. Maana huku unapotokea chagali, unaambia ule mume kimbia, sasa kapata mitihani bure, mtoto wa watu. Kwa unabaki na ule mwenyeji wako. Kwa hiyo ndio tabia huku mara nyingi sana yule baba kukimbia na kurudi, kukimbia na kurudi.
Okay. Kuna clip moja niliona unasema kuwa uliwahi kudate na mwanaume kwa miezi 3 bila kujua jina lake. Hii imekaaje?
Huku sana unajua kuna mwanamume mwingine anakutongoza. Kuna mitongozo, unajua huku kutongoza za kukutana baa, kwenye ngoma, yani ndio mijadala kukutana nayo. Senge za mkakaa tu hivi, kapita mtu mara mbili mara tatu, mkapendezeana macho, ghafla akaanza kupa. Maana ukusema jetu 200, miogo 100, hatuna gharama. Kwa akipiga undi zake 4 3 za miogo na maji yako 200 aka. Kwa swala kumuuliza ubini wake, unaona kazi. Maji na sisi huko kama ninavyokuambia kuita sisi wana nyingi sana tuna watoto. Kwanza akapata mwanaume, mimi kama mimi wanapenda sana kuita jina la mwanangu. Yeye anapompata bwana hata siku ya kwanza. Baba na, yaani mwenyewe paka anashangaa, huyu mwanamke kurupu tu baba na. Kwa hiyo unaweza kumuita baba hata miaka mingapi? Kwa mjibu wa mume wako jina kama sijui. Mimi namsema baba na, baba na, baba na. Au mai au mume wangu kama kanioa tena namuita kwa upendo. Yaani huku tuna tabia kunyenyekea. Mambo ya kumjua sisi TV ni si Juma, sisi hatuna habari. Sababu ile jina lake yeye na mzazi wako alivyopeana yeye. Tutajua atakapofanya fujo mpaka polisi na ataandika jina lake. Akipa sisi tuna shida na jina la bwana hatuna. Na huku wengi tu watu na miaka hata 5 10.
Okay.
Labda uzai naye kuna jina la kadi ndio utajua jina lake. Na wenyewe haulizi.
Okay.
Hey, baba na baba Zufa, hey, mke wangu. Jina lake hulijui. Hata akitoroka ifaa tukio hujui. Anaitwa nani yule mtu?
Sasa wanaume ambao umekutana naye tu kwa mara ya kwanza unaanza kumuita jina la mtoto wako baba na hawakimbia, hawashtuki.
Huku kwetu kwanza washtuki. Kuna mmoja mimi naona ndio alishtukaga. Nikutana naye baa, akanitongoza. Kwa hiyo nikaenda mwenyewe na kunywa bia narudi. Sasa baada ya kulewa mimi ndo likanitoka hilo jina lake kimahabati. Nikamwambia baba na bia imeisha. Kwanza alitikisika kujisema mwenyewe na mwanangu na mwanamke nimezaa naye hata aniiti jina kama hilo. Kwa hiyo tunaita ile kwa upendo. Unampa mtoto bila hata yeye mwenyewe kujua. Na huku akishaingia huku kwetu Uswahilini jina linakuwa kama kamzae yule mwanae. Yani ndio hivyo, tuko hivyo kwa kweli. Upendo, ukarimu. Mambo ya Juma sio hatutaki. Unaambia karibu, mimi na familia yangu na watoto wangu kama wawili, watatu, watoto wa na Juma, Abdalla na nani. Ila mimi napenda nikute Baba Abdalla.
Na yeye analipokea kumbukumbu ya jina lake si waga tunaga. Na ndio maana huku matukio mjanaume natuibia nakimbia. Ukienda polisi kwamba jina lake nani? Hujui. Majirani wamjua baba na jina lake hawalijui, au baba Zulfa. Utampata wapi baba Zulfa? Ubini wako umjue potokeo la nini? Kwa hiyo ndio hilo. Lakini wenyewe wanafurahi wanaume zetu.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi watatu.
Okay. Kila mtu na baba yake au baba mmoja?
Mimi baba mmoja.
Okay.
Sasa kama hivyo nimetengana naye. Kwa hiyo unempata atapata majina wale watoto na atayapokea kwa furaha. Kwa sababu lazima aliwaze wanangu. Kwa hiyo nikimuita kama mimi na Nadia na Ismaili. Kwa hiyo nitamwangalia kwa upendo, baba nimpe jina gani? Kama baba Ismaili au baba Nadia. Naye atalipokea kwa upendo. Pamoja kuna mengine ukiita haitaki. Ndio naambia jina fulani baba fulani, unamjua huyu ana utu, ana roho mbaya.
Okay. Na sababu ya kuachika ilikuwa nini?
Mimi bwana, sababu ya kuachika. Mwanaume nilokuwa naye kama akili zake mazipe zipe. Tulikutana tukapendana wenyewe kwa amani mpaka ikafikia kuzaa. Unajua sisi wanawake kudanganyika rahisi. Na hasa huku Uswahilini ukipata mtu kidogo anayekupa 7,800, 10,000 ni nyingi. Unajua eh? Na wanaume zetu huku kazi zao wenyewe kama ninavyokuambia, mtu anaweza akapata kazi nzuri tu akafanya kinachowaponza tamaa. Kama hivyo unaweza kupata mtu kazi hotelini, mwanaume labda kazi tu ya hoteli kubwa, akaiba mafuta akafukuzwa kazi. Yaani vile vitu vya kipumbavu unavyoiba afukuzwa kazi. Mimi ndo kazi zetu kwa wanaume. Kwa hiyo mimi kisa cha kuachana, kwanza cha kwanza mwanaume wangu alikuwa hapendi marafiki. Cha pili, ukiwa ndani uwe ndani. Cha tatu, ukigombana naye gombana naye ndani kwa sauti ya chini. Mimi katika maisha yangu matukio watu wanauagwa, siwezi mwanamume kagomvi limetokea kubwa eti nikanong'oneza naye wakati kuna uwanja mkubwa kutukana matusi au wakubwata povu likanitoka paka wajumbe wote sikamtoa akasimama wima. Jambo hilo sasa mimi siwezi kuongea. Kama uwezi mimi nitaweza kuongea. Umeelewa? Na kingine tena ambacho yule baba mimi naye tulishindana naye. Kweli tulikwenda hivyo hivyo, yote aliyavumilia kwa sababu alinipenda mapungufu yangu. Lakini kitu sasa cha kuleta marafiki ndani mpaka vitandani, sasa yule bwana kalala, sie tumejaa chini, wako baki, wako kwenye kitanda baki. Baba yule akamwambia mimi nikilala mpaka naona haya. Yaani nikichungulia marafiki walojaa, hilo mie Kijiwe Nongwa limenishinda. Umeelewa? Ila kwa mimi sijui mwenyewe, lakini kwa mimi nilivyoziona yule baba alikuwa kidogo naona kazi alipewa lidandas, alitafutia sababu na kingine uchoyo. Kwa sababu mimi nina ndugu. Wezi wewe kuna ndugu zangu apika ugali nusu. Ndugu wamekuja kama sita. Tutakula wangapi? Tutaacha wangapi? Basi kwa mimi naona nikaona sio riziki yangu, basi naye akaoa. Mimi maisha yangu akaendelea.
Sasa Zai ndo unamweka, unaleta marafiki zako ndani, wengine kwenye vitanda, mmeo amelala.
Sisi kuna maisha yetu, sio kwangu, hata mimi naenda kwa marafiki zangu hivyo hivyo. Na tunafanya hivyo kutokana na waone uchungu, watafute kazi. Au nyumba na chumba na varanda. Huwezi mimi mtu mzima na watoto wangu wanaimba chumba kimoja, tunapumuliana umo. Kwa hiyo unavyojaza ile mjitu au ni uchungu. Atafute chumba na varanda au vyumba vitatu. Ndio unavyoishi.
Hivi wanaume wa Uswahilini nao wapo romantic kweli?
Au kwetu. Yaani unaona kama mazipe zipe. Yaani wako wow wow wow, yaani hawaeleweki. Tunaishi nao tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaonekana una mume unatoka naye ndani kama wenzio. Unajua naye huku kwetu kuna migomvi gomvi isiyoeleweka. Kwa ukiwa na mtu wako ndani akitia sauti ya ungurumo, hata ule adui wako anakimbia. Yaani usionekane mpweke, lakini wengi huku wakina mama ndio majasiriamali. Kwa sababu wameolewa. Unaamka saa 10, unakwenda sokoni, yeye mume kalala. Unarudi saa 4 kalala. Akaanza kupokea menye ya chungwa na katakata mnapika. Sasa hapo mume na simi yeye alikwenda kazini. Lakini analinda chumba na watoto. Na hata siku kutoka shughuli, Kijiwe Nongwa anamshika mume wako, na pensi lake anakaa mume wa Kijiwe Nongwa, mume wa fulani, basi hivyo tunavyoishi.
Okay. Hivi kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya kumweka Kajala kwenye bango pale Kinondoni, kwa tafsiri ya Uswahilini labda kama Zai Kijiwe Nongwa, lile unalionaje, ni ushamba au ni ujanja?
Ule kwanza uongo. Unajua sisi wenyewe kwa tunagombana na mume zetu tunataka kupiga picha na kikwita kuweka kwenye screen na hiyo uongo.
Unajua kwamba kitu mwanamke lazima ujifikirie mara mbili mbili. Huyu alishakutenda wewe, leo kakuona wewe magani mpaka kuweke pale Tanzania nzima wakuone. Unajua sana wanawake dhaifu. Hata sisi huku kwetu tunapogombana mwanamume kipindi kama ilivyoingia nyimbo ya oh mamu ya nani ile. Yaani mimi nikilewaga mume wangu nataka amegombana lakini keke kijimbo. Narudi mwenyewe. Sasa kesho utakapomaliza zile pombe unawaza hivi mimi nina akili kwa alichonitendea ubaya kwa mimi kurudi hapa kwake. Kwa hiyo mimi naona alichokifanya Harmonize yule kamdanganya tu. Kile kibango alichokiweka yeye pale kutaka kumvuta yule bibi Kajala, Kajala aseme kweli mimi dunia nzima mpaka mtu kaniweka juu. Unajua nini neno ujasiri huo? Umweka mtu kwenye kila mtu anamuona. Kwa hiyo mimi naona bwana Harmonize bwana uongo wake sijui kama amerudia na nikaongea mengi nikaja kuonekana mimi mbaya. Lakini kwa mimi naona ule uongo. Kwa sababu vibango hata sisi Uswahilini tunaviweka. Unaweza kafunga kwenye mstimu katafuta mipicha yetu kama sinema, mimi bicho yangu liko mbele na sura yangu nikaonekana. Sio paka huko mjini. Sije kuna mabongo yetu kibao tunawekeaga wenyewe. Ndio maana
Kwa hiyo Harmonize anafanya danganya toto.
Mungu bwana wewe, kwa Kajala jana alikuwaje na leo kawaje mpaka mweke juu.
Hivi swala la uchawi, ushirikina na nini Uswahilini likoje?
Huku bwana lipo jingi sana. Pamoja unajua kuna watu waamini uchawi. Sisi huku ndo tunaamini. Kwa sababu sio huku tunaona. Yule mama pale umeona kaeka kini nini kile kinaitwa kile cha kupata baridi ndani. Ile si umeona yule kateseka yule kesi pake pekufa pale. Kimekuja kipya. Kile kiesi kimekufa chenyewe. Yaani mtu wivu mwenzie kupata bana tulikuwa tunajezana mwe ndani. Mtu ukisikia joto tunamgongea shoga yako mnakaa chini. Tunapaka vichwa vipate baridi, midele ipate baridi tunaenda kulala. Sasa baada ya kutuambia mwenye sitaki nyumbani kwangu makundi. Kuna mtu alishadia akasema wallahi billahi kama kiesi kitaendelea chini napiga mkono chipa. Mwezi akijafika kimekufa kile pale. Anafungua madirisha anapata joto kama sisi. Kwa hiyo hiyo ipo. Wewe usiamini hajakukuta.
Okay, si watu wakamchapa.
Kiua. Huku unaweza kalala zako usiku hivi, labda umenunua kiflat chako ki TV, umepita nacho mtana umekiona. Usiku paka kama watakuja kuiangalia TV, wao wao kunabadilisha. Mpaka unauliza ndio hii TV jamani. Vigunia vya mkaa watu leo na mauma. Ukiletwa, yani huku kwa kweli sisi huku uchawi sisi tunauamini. Upo. Tunaloza hivi. Yani mtu akikuangalia usda. Anoma huku sisi tukizaa watoto. Mtoto ule mchanga anakogeshwa midawa, anafungwa milizi shingoni huku kote. Kwa sababu anaweza kaja mtu, wewe umetoka zako hospitali na mwanao, akwambia namuomba huyo. Mama akiondoka mlali, kitumbo mtoto kinamjaa mimbwewe. Kwa hiyo sisi najua huyu kaja fulani na tunavyoishi. Kwa hiyo tuna mahindi vitu vidogo dogo. Huku nataka tu, yani huku nataka tunashindana. Yaani mtu anataka uwe na maisha magumu. Hata kama vile ile isi mtu hatujui. Wewe una hivi mimi unafanya? Wewe unakula kibaridi. Huku hawataki mambo hayo. Kwa hiyo ushirikina huku upo, mipaka ipo. Za paka kalia kama mtu, paka sengea analia kama anaomba kitu. Wewe, paka tangu lini akalia hivyo? Wewe unamuuliza wewe umenifanya tumekosana nini mimi na wewe? Hapo unafungua dirisha hata saa 7 hiyo. Paka wawili wanakunga usoni. Unamuuliza kwani nimekufanya nini paka? Na ugomvi na wewe? Wewe kwa mtu asijua sana anaongea na paka, mimi naongea na binadamu pale, unamuona paka anasoga miguu yake nyanyo, hiyo eneo limemwingia huyo. Kesho amsalimiane na mtu.
Ina maana huku nyie watu hawapendi maendeleo ya wenzao.
Yaani huku sote tuna riziki. Huku kuna wengine akili zao kununua vijora, kuna wengine kununua mini. Kwa sisi huku mara nyingi sana tunapenda tukinunua kitu chetu tuzunguke mtaa mzima, yani mpaka majirani waone. Kai mwanangu alinunua pikipiki. Alinipakiza, nilizunguka we, analisimamisha. Sengine alisukuma, mimi naye tunalisukuma we. Kachukua raundi, kaenda kupata ajali Mbagala, pikipiki liko uani kumbwi. Yaani wapende sasa tutaishije maisha hayo? Na sisi sasa hivi ukitaka usilogwe, ukinunua kama vile pikipiki unatafuta hata babu yako kuna mvisha miguu mekundu, analizunguka pikipiki uwanja kila mtu anamuona kwa upe, yani huku unafanywa dawa kwa upe, sio usiku, hawaogopi watakutest. Ndio hivyo wanaogopa, mpa tukigusa pale mtihani.
Okay, kwa huku mchana kweupe watu wanaoga dawa.
Ndio maana yake, yani kama hivyo ushanunua chombo chako, kama kuna mwenzetu hapa kanunuliwa gari. Alifunua gari akatupigia simu. Huyu mzao lakini alihama. Akasema mimi nakuja. Tukatandika vitenge, gari paka pale kasimamishwa. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu anajua mitihani ya huku, tukamwambia shoga yangu sio kama utarudi salama. Akaniambia nimejipanga.
Kaja na babu midevu hii. Babu kazunga gari, kavaa kanzu nyekundu, kazunga afika pale juu. Si yote mbio tumwachie na gari yake pale. Sijui kama alikuwa anafanya kweli akatia mkwala tujui. Mwisho siku ndo gari yake, tunashukuru Mungu.
Okay.
Bila mikwala hapa uishi.
Sasa wewe rafiki wa kweli unamjuaje huko Uswahilini?
Ukwetu. Huku kwanza rafiki wa kweli ya kwanza tunaangalia kwenye nyoyo. Nyoyo vipi? Huku sisi huwa tunalala jipe mwenyewe. Kila weekend tunaenda zetu kwenye bendi za kizee, tunakuja hapa uwanjani, tunaweka viroba. Kwa hiyo huwezi kuwa na rafiki kila siku mle pombe yetu. Yeye kakaa tu kama vile kama sanamu. Lazima mupeane. Rafiki nikienda kwako apike chakula mimi nile. So kila siku yeye hana hela, wewe ndio una hela. Rafiki wa kweli amheshimu mume wako. So wewe unamheshimu mume wake, yeye akija kwako akaanza kumtoa kasoro mume wako. Mume ana bichwa kubwa, mume supensi kasketi, huyo sio rafiki wa kweli. Hata kama mume wako havai vizuri akamsifie. Unajua sisi huku kwetu mipamba zetu unajua ndio akachukua kama huko wanaume wetu wembamba. Kuna mile unakuwa kama za kutasuali buga likala mwalimu. Kwa unalichonga lile mwanamume mpaka linamtosha. Sasa wafundi hawezi kupatia, anza bwewe moja likatokea pembeni kama ipsi. Kwa hiyo hivyo anavaa anapendeza na anaenda bendi. Sasa mwenzako anapomnanga mmeka kwenye vinywaji, mwana mmegani, si pensi ka sketi. Huyo sio rafiki wa kweli. Kwa rafiki wa kweli mimi ninavyomuona najua huyu anapokea matatizo yangu na mimi napokea kwake. Huyo ni rafiki wa kweli kwenye shida, kwenye raha. So kwenye shida ananinanga anasema kwa watu, sio rafiki.
Ilisha kutokea ulikuwa na mtu ambaye ulikuwa unamwamini rafiki, ambaye ulikuwa unamwamini baadaye akakuzingua, akakusnitch wenyewe unasema?
Mimi nilikuwa na rafiki nimpenda sana. Nikapata mtu wangu. Yule mtu sijui alipokea la mchezo, akaja kwa rafiki yangu anipa 10,000, 20,000, 30,000. Sasa sijui rafiki yangu akajua mimi nimepata bosi. Hivyo mimi kweli rafiki yangu ananiambia naomba namba mtu wangu, nitamnyima jamani. Na kati shemeji yake nikampa. Na mimi najua naomba kuacheza kama michezo vikoba, mtu kapokea. Mtu akipokea 500,000 kwa Uswahili ni nyingi, akisema toe 10,000 kila siku. Ndani ya mwezi unamwona yule mtu. Kwa yule bibi alichokifanya akachukua namba, mimi sijui. Wewe huwezi leo kumuita mwanaume wangu mimi akijua nongwa niko nyumbani sina nalolijua ukamuita kwako. Kwa hiyo alichokifanya mimi na sikijui, sijui yule bwana aliogopa, sijui ilikuwaje, akanipigia simu bwana Zai, huyu sio rafiki. Kaambia kwa nini? Bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sikuweza kuamini kwa sababu wanaume wengine wagombanishi. Nikamwambia ni mgombanisha, akaambia ila iko siku utakuja kujua. Kweli Mungu si asumani, siku ya umeitana wenyewe mimi sijui. Yule mwanamume wangu kutoka kazini kaenda kwa rafiki yangu. Bwana kanitumia message kwa upendo wake. Sijui kichomfanya paka aya nionyeshe ukweli ule. Kweli namfika rafiki yangu kavaa kitenge kimoja, yule bwana kakaa kwenye kiti. Mimi roho yangu kuvumilia siwezi. Nilipofika sikujali walionambia wala walomkuta pale. Mimi kweli nikafika pale nikamwambia shoga yangu inakutoka hela mchezo alopokea baba 200,000. Matoka mahusiano yetu na wiki mbili. Kwa hiyo 10,000 zake kama kwenye hela mchezo huyo kama katumia laki. Sasa bwana mimi naona nikuachie tusigombane. Hawa ni wanaume na uswahilini huku kwetu ndo kawaida. Mwanaume anapokuwa na hela huku kwa kweli kumpata mvumilivu ni wagumu. Watu inawatoka roho hata akiwa na gari, bajaji, yani wanaona kama vitu vya kifahari. Kwa mimi nigombana rafiki yangu nikamwambia bwana, rafiki yangu baba kibale nikaona niko nigombana kama shoga yangu. Yule ni mtu tu. Na kweli yule bwana afamaliza hela ya mchezo akasema enda zangu Mbeya, mpaka leo sijui kapfia wapi. Kwa hiyo kavunja urafiki wa mtu wa kupita.
Okay. Anyways, sasa hivi umbea imekuwa ni biashara, imekuwa kazi. Tunaona watu kama kina Juma Lokole, wakina Karima Story na wengine wanafanya umbea, wanaingiza pesa kwenye mitandao. Zai Kijiwe Nongwa, umbea anaofanya kama biashara au yeye ndio hivyo tu, kwa kuwa amezaliwa Uswahilini basi anafanya Kiswahili Swahili?
Yaani mimi kwa kweli kwa sababu nimezaliwa Uswahilini na huwa mimi mwenyewe kwanza napenda matukio yangu kucheka, kwa sababu mimi sio kama sijisikilizi. Huwa najisikiliza. Sasa ingine nipo kwenye madaladala nasikia Kijiwe Nongwa, ninakaa nacheka na watu. Watu hawanijui lakini nacheka mpaka machozi yananitoka. Yaani najiuliza ni mimi au kopi yangu? Na sio mimi, hadi mama yangu. Mimi mama yangu, mimi mtoto wa mwisho katika familia. Na huwa mama yangu hapa kusema ni wewe, nisingekuzaa mimi ningekufa. Kwa sababu niko naweza kukaa na mama akafanya tu tukio dogo, yeye kwake akaona dogo. Lakini baadaye nikaja kuliongea ile tukio lake. Mama ule akacheka, akafurahi kwa hata kwa hiyo na mwenyewe kwanza ana enjoy. Kwa hiyo kunaweza nikakaa hapa nikakaa nikamwangalia mtu anavaa. Ndio maana sasa hivi hata kwenye baa mtu akianza kituko akiona uso wangu kama anayumba na kaza makalio nya nya nya, wajua pale nikitema Eleza mimi nimekwisha. Kwa hiyo mwenyewe yaani nimeanza toka mdogo mwenye matukio yangu mwenyewe napenda kuniona story na hadithi bwana. Iko hivi na hivi, au mtu akanifuata bwana Kijiwe Nongwa. Kwetu bwana kuna huyu ana matabia hii na hii na hii. Basi mimi napenda kumuona tu. Yaani nimuone tu vitendo vyake kwa siku hii, habari yake ataipata nyuma. Na sio kwa mtu baki, hadi mwanaume wangu, hadi ndugu yangu. Anapokosea lazima mimi nimchane live. Ana ujumbe unaopata huku unacheka.
Okay. Waongeaji wako wengi sana kwenye mitandao. Kuna Dr. Kumbuka, najua unamfahamu vizuri kwa sababu ukiwa Mbeya usipomjua Dr. Kumbuka basi wewe si Mbeya. Dr. Kumbuka okay, unamwonaje kwanza? Watu kuna muda wanamchamba, sijui mwanaume hawezi kuongea kama vile na vitu kama hivyo.
Binadamu huwezi kuwasikiliza wote. Hakuna mtu mgumu kama binadamu. Kwa sababu binadamu analotaka yeye, we huwezi. Kama mtu kumbuka, yeye ndio maongezi yake anaongea, Mungu alomjalia, kauli zake. Mimi kumbuka rafiki yangu, na kama rafiki yangu kumbuka wewe unapomkosea hapo pana kuchana. Ndio nachompendea mimi yule. Yeye anapenda kukaa na kinyongo. Sasa wewe binadamu, siku zote binadamu hapendi kwamba ukweli. Lazima atakutia fitina akukatishe moyo. Umeelewa eh? Kama mimi kuna mtu mwingine sasa Kijiwe Nongwa bwana anaongea sana, sio nimefanyaje? Kuna clip nilishaga. Sio yule mchukua kamera anchukua vibaya sijui. Kijiwe Nongwa anapua si, sasa sina pua na mama sikio. Unajua kuna watu wengine ndio kwamba wavumilie. Pua zangu kubwa zangu na utakaziwe ndogo nizifinye. Kwa hiyo binadamu ndo walivyo, huwezi kufananisha nao. Umbile langu mimi kama teponi nifanya hivi niongee hivi, siwezi. Kwa hiyo watu wana mitihani katika ulimwengu.
Okay. Okay, na la mwisho. Tumekuwa tukiona Mwijaku unamjua vizuri, najua pale ushafika pale ofisini, unaonana naye, sijui na Habiba na vitu kama hivyo. Mwijaku amekuwa akiongelea sana mambo ya watu kwenye mitandao ya kijamii, anajiita DC wa Insta, amekuwa akionyesha kama anajua kila kitu na vitu kama hivyo. Mwijaku unamweka kwenye kundi gani? Unamzungumziaje?
Mwijaku. Kwa sababu yeye kila kitu anakijua duniani kama ulivyosema. Sasa kama dunia anaijua wewe ni Mungu wa pili huyo. Maana tena wewe tumteke. Kwa sababu kuna dunia kama wewe kama mwanasayansi. Maana huwezi kujua dunia nzima kila kitu. Labda yeye ndo kipaji chake cha kujua dunia, tumwache na kipaji chake. Kwa hiyo mimi naona Bwana Mwijaku labda ana kipaji chake Mungu kampa cha kuijua dunia.
Okay, anyways, story ni nyingi sana. La kumalizia kwa Waswahili wenzako, na lipi la kuambia?
Mimi nachomalizia kwamba swali wenzangu, Ramadhani ikiisha, wale ambao wana vitanda, maana shughuli ndio zitaanza tena upya. Tujitahidini, tupunguze shughuli zetu. Kama nilivyosema, Kijiwe Nongwa, tunapenda shughuli. Lakini ya mambo ya kupita madirishani kwa kwacho mitanda inadondoka chini na mawe sio vizuri. Maana si huku tunatunza vitu, lakini nyuma pazia sisi wenyewe ukituchungulia hoi. Mtu anaweza kupita dirishani ukaona dressing table kama jitu ilivyokongoloka na mchwa. Mtu anajiangalia kwa kuna kaongezewa kichwa kwa juu, lakini katunza 500,000, 600,000. Kwa hiyo tutunze vitu, tuangalie nyuma ya pazia. Huku sisi biashara mara nyingi hatuna. Umeelewa? Biashara huku sisi hatuna. Na kama hatuna, tunategemea mikopo, tukakope, tuje kufanyaje kutunza. Mwisho wa siku muhindi akishashamaa, unakimbia nyumba yako, unajidanganya umekufa. Huku wengi wanasema amekufa. Mtu anajiua pasipo uhai wake. Sasa kwa nini ujiue? Kwa nini usiuze maandazi ukatunze eh? Unajitoa roho yako, unamwambia, unaandika barua ya kifo ili usamewe 600,000. 600,000 inakutoa uhai. Kwa hiyo mimi nachomba sio jamani, kukopa bila biashara sio vizuri. Tusiwaponze Wahindi wanatukopesha hela zao, wakina mama tufanye biashara, wewe unakaa uwanjani, unaweka nyimbo ya Jakopa, unatoa 600,000, ukifika nyumbani unashika mashavu. Tena kama huku kwetu kuna tabia moja, unamnongoneza mwenye shughuli. Tena bora huyu anamwambia, mimi bwana nakupa milioni 1. Lakini shoga yangu naomba nikitoka kwenye shughuli nirudishie ile hela. Unaongea vile kumbe ana watoto la kaka yake jizi. Yule akitoka kwenye shughuli anakabwa kama panya kwenye hela, wewe tena unakimbia kijijini, hela atalipa nani? Kashachukua mtoto wa kaka yake sasa kanipola. Kwa tuache mambo ya hayo. Tuwe na maendeleo. Sikatai. Sisi huko kwetu misilva sio kama hiyo akina nani, sio minaja shingoni. Sina kali ya kuona kwa mnyamani hapo ya 200 200 500 ile misifa na hapa tunguli hili. Linang'aa hivi hata mwenye silver uonekane, tunaonekana sisi aka 5,000 tumejaa mwili mzima. Tunaga gharama. Kama migodi haifai kama nakuta mtu paka sikio linaning'inia uzito ile ni hili. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo kikubwa tujitahidi kwenye kutunza maendeleo. Tuache yale mambo ya kukaa kwa wasiwasi. Hapa unakaa una wasiwasi, unajua mimi likinikuta jambo mimi nitafungwa. Kwa hiyo hilo mimi naona mengine.
Okay. Mimi nikushukuru Zai Kijiwe Nongwa. Asante sana.
Haya, karibuni. Naona mmecheka sana.